Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote matu kwa mitandao ya kijamii. Mwenye nchi ni mwananchi, namzungumzia Diamond Platnumz mwenye shughuli. Unajua ya haya yote yanaendelea, lakini mhusika mkubwa ambaye kwa sasa anatajwa mara kwa mara, mara anamwingilia kinyume na maumbile Zuchu, mara anamwingilia kinyume na maumbile GIGY Money, mara imekwaje kwaje, ni Diamond Platnumz. Diamond alikuwa kimya sana, sasa hatimaye imebidi naye pia afunguke, aongee ya kwake kuhusiana na kile kitu ambacho Mange Kimambi anakiandika. By the way, ni vitu vingi vimeandikwa toka juzi, usiku kwa kuamkia jana au usiku kwa kuamkia leo, na bado vinaendelea kuandikwa kweli kweli. Diamond alikuwa kimya akiona Zuchu mwanamke wake ambaye ni mpenzi wake kipenzi akizalilishwa, lakini pia kuna vitu vingine vinaongezwa ambavyo ni vya chumvi, japokuwa Mange Kimambi anakuambia hakuna kitu cha uongo hapo hata kidogo. Sasa Diamond amebidi ajitokeze sasa kwa mara ya kwanza aweze kumtetea mpenzi wake ambaye ni Zuchu, ambaye inasemekana Zuchu ni king'ang'anizi kwa Diamond. Watu wakimwona kama ni king'ang'anizi, wanawake wengine wote walikuwa wanapigwa matukio wanaamua kuondoka. Kina Tanasha Donna Oketch waliondoka baada ya kupigwa matukio akawa mengi sana, akasema kwamba hapana, siwezi kuvumilia kukaa kwa huyu mwanaume, ikabidi ajiondoe. Lakini pia Zari the Boss Lady aliamua kuondoka baada ya matukio kuzidi, lakini Zuchu yeye amekuwa king'ang'anizi sana, na wanasema kwamba huenda kitakuja kumtoa au kumtenganisha na Diamond basi ni Diamond kufa au kuchomewa ndani ya nyumba. Ni maneno ya dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa Diamond baada ya kuona mpenzi wake kama vile anapitia situation ambayo ni ngumu sana, kudhalilishwa mitandaoni, kudhalilishwa yeye pamoja na mamake mzazi, imebidi Diamond kama mhusika mkuu aweze kuingilia kati amtetee mwanamke wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti wimbo wake kwanza ule ambao anamsifia kwamba unaitwa Baby My Baby, ule wimbo mmoja ambao anamwimbia mpenzi wake, na ameposti afu akaposti na picha ya Zuchu akiambatanisha na maneno mazito kweli kweli. Kwa manake wewe ni wa kwangu, wewe ni mwanamke wangu, mimi nakupenda siku zote, wala usiwe na shida kabisa. Akaposti picha ya Zuchu afu akaandika maneno anasema kwamba wewe ni mzuri, wewe ni young, wewe ni sexy, wewe ni rich, wewe ni famous, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Hawa wazee wasamee bure, wasamee bure tu, ujana wao waliuchezea. Hivyo njia pekee ya wao kupata warau chakula kwa sasa ni kupitia kuwachafua wengine kwa uongo. Hawa niachie mimi niendelee kudili nao kwa maendeleo. Wewe jukumu lako ni kuenjoy kama malikia, kuimba na kula good time, yani kifupi kutumia hela za Diamond ujisikiavyo. Maneno ya Diamond hayo jamani, anamwambia kwamba you are cute, young, sexy, rich and famous, mwenye kupendwa na watu hadi serikali. Kwa maana yake anakuambia hawa wazee kina Mange Kimambi niachie mimi nitadili nao. Wewe cha kufanya Zuchu, relax, enjoy kabisa maisha, enjoy kama malkia, imba mziki mzuri, alafu kula vizuri, alafu mwisho siku tumia pesa za Diamond ujisikiavyo. Hayo ni maneno ya mwanaume baada ya kuona naona mwanamke wake wanamdhalilisha, wanamtukana, wanamnanga. Diamond anasema kwamba kwa nini yote haya jamani, mwanze kumdhalilisha mwanamke wangu ambaye mimi nampenda, nimemchagua mwenyewe. Mnasema kwamba mara nini imeende karudi. Kwa hiyo Zuchu naona kidogo kwa maneno hayo kutoka kwa Diamond basi amepata nguvu fulani hivi, anaona kabisa yes of course, hapa nimepata mtetezi, now I'm good, najisikia vizuri kweli kweli. Nadhani sasa naweza nikala, nikaimba, nikafanya nini, kwa sababu mwanzoni Diamond alikaa kimya, alafu hapa binti akawa anajisikia anachambwa, lazima alikuwa anajisikia vibaya. Kwa kuingia Diamond hivi kati kumtetea, basi lazima atakuwa anajisikia kitu moyoni na kusema kwamba afadhali kidogo nimepumua. Sasa baada ya kusema hivyo akaja kusema kwamba da, hapa Zuchu kaleta shida leo, akasema anachambwa wakati umenyamaza, kumaanisha anayosema ni kweli. Haha, Diamond nani kaona si shida zake, wacha aposti tu ili apite. Wasa kama nimesemaje, mimi tajiri akiongea hivyo nanunua ukoo mzima iPhone 14 Plus hadi mbwa, alafu ajijengee sanamu posta hapo. Hata Mange angesema amenila. Wasa kama jamani, Diamond katoa kauli sasa, kamaliza mchezo. Mange Kimambi endelea kubwabwaja tu, ila mwenye nchi kashatoa kauli, mwache mtoto wa watu atumie pesa atakavyo. Kama una wivu endelea kuumia, lakini kashamaliza mchezo. Wasikwamba Abichami mdogo wangu una Mungu wewe da. Hatimaye wa saba sasa Diamond naye chanzo ni wewe, halafu upo kimya tu, umeomba kwa lugha gani jamani? Vita yako imenunuliwa na watu wengine kabisa, wewe umekaa pembeni, hata sijui imekuwaje yani. Zuchu chika ingiaje? Yani kiukweli mpaka sasa hivi sielewi huu ugomvi chanzo ni nini mpaka kufikia hapa. Kwa sababu Diamond wewe ndio unayetumia pesa zake, ushaishiwa mbwa wewe, kazi ya kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, umepata chumio uhonge mashangazi zako, pesa za matumizi ya watoto na lenyewe zwazo linaona linapendwa, kumbe linaliwa kijanja ovyo. Dume zima kuingilia ugomvi wa wanawake haijanoga kwendra, wacha wanawake wanyoshane jeuli ya maneno, waheshimiane. Umeona maji marefu yanamshinda umbwa huyo. Ingieni studio mkatengeneze kolabo ya tarabu kuanzia leo. Tumekushusha heshima kwendra. Nyie nyote ni wadangaji wakubwa, tuondolee kelele zenu mbuzi wa sauzi nyie, acheni ujinga. Eti atumie pesa. Pesa gani ulizonazo wewe? Wasema kweli mchungu ni hivi, Zuchu hali hela za Diamond ila anakula jasho lake. Hapo Mondi anajipigia tu mizagamo bure, na bado hela ya Diamond anachukua kwa Zuchu za matumizi. Kifupi ni kwamba Diamond hajawahi kufanya kitu ambacho ni cha bure. Wasa nipenda sijui mpaka nipeleke wapi furaha yangu. Kupendwa ni la jamani, tuache wataachana na nini sijui watakuaje, lakini kifupi ni kwamba Zuchu anapendwa na bwanake, wala sio siri jamani, ni ukweli usiopingika. Nasemaje? Diamond umefanya kitu kizuri sana kumtetea mwanamke wako huyu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment hapo chini sababu kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na upload zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutoka baadaye. Ndipo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again.